Kulingana na video ambazo zimeachiwa katika mitandao ya kijamii, vijana hao ambao wanafanya kile ambacho kimepewa jina la makachu wanatajwa kwamba wamehamia mjini Dar es Salaam kutoka Zanzibar, wamehamia katika eneo la Coco Beach Dar es Salaam na kuendelea na shughuli zao. Bila shaka unawafahamu vijana hao ambao wamejipatia umashuhuri mkubwa katika mitandao ya kijamii kutokana na michezo hii ambayo wanayofanya ufukweni, eneo ambalo linajulikana kwa jina la Forodhani katika kisiwa cha Zanzibar, ambapo michezo yao hii imepelekea kuwavutia watalii kutoka katika mataifa tofauti ulimwenguni kwa kiasi kikubwa kabisa na kufanya Zanzibar iendelee kuwa mashuhuri kutokana na michezo hii. Ni michezo ambayo vijana hawa kama unavyoona katika video hii huwa wakijiachia na kujirusha katika maji kutokea katika eneo hilo ambalo limetayarishwa kwa sababu nyingine, lakini kutokana na nguvu ya mtandao imepelekea vijana kubuni mbinu nyingine ambayo imepelekea wao kuweza kujipatia riziki kupitia michezo hii ambayo inawavutia kwa kiasi kikubwa watalii kutoka katika mataifa tofauti ulimwenguni. Lakini kile ambacho kimetokea hivi karibuni na ndicho ambacho kinazungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii ni vijana hawa kuweza kuwekewa marufuku ya kuto kuendelea na michezo hii ambayo walikuwa wakifanya katika fukwe, aidha katika eneo hilo linalojulikana kwa jina la Forodhani. Tumeona watu wengi mashuhuri kutoka katika maeneo tofauti wakivutiwa na michezo hii ambayo ilikuwa ikifanyika katika eneo hilo na kupelekea mji kuendelea kuchangamka. Na kile ambacho kimepelekea serikali kuchukua maamuzi ya kuweka marufuku kwa vijana hao wasiweze kuendelea na michezo hiyo katika eneo hilo la ufukweni ni kutokana na dada huyu ambaye mavazi yake yametajwa kwamba ni mavazi ambayo hayastahili kuonekana hadharani, licha ya kuwa ya kwamba eneo hilo ni eneo la ufukweni, eneo ambalo watu wanaweza kuogelea na vile vile ni eneo ambalo nidhamu na utamaduni unahitaji kuendelea kuheshimishwa. Lakini kutokana na mavazi ya dada huyu imepelekea vijana hao kujipata katika hali ngumu na kushindwa kuendelea na shughuli zao, kwa kuwa ndipo walikuwa wakijipatia riziki kutokana na michezo hiyo. Serikali imechukua maamuzi ya kuweka marufuku kabisa vijana hao wasiweze kuendelea na michezo hiyo ufukweni. Mitazamo imekuja tofauti. Kuna wale ambao wanadai ya kwamba watalii pindi ambapo wanapokuwa katika mataifa tofauti, basi wajitahidi kuheshimu nidhamu na tamaduni ambazo wanazozikuta katika maeneo hayo. Akilengwa mdada huyu alitakiwa kuheshimu utamaduni wa Zanzibar. Kama unavyofahamu, asilimia zaidi ya 90 katika kisiwa hicho cha Zanzibar ni Waislamu. Hivyo basi watalii pindi ambapo wanapoingia katika eneo hilo, aidha wanapoingia katika kisiwa hicho, wanatakiwa kuheshimu kile ambacho watakuwa wamepewa kama masharti. Na kitendo cha serikali kuwafungia vijana hao wasiendelee na shughuli zao katika eneo hilo la ufukweni, kinatajwa kwamba vijana hawa ilitakiwa serikali kuweka sheria. Uamuzi ambao umechukuliwa na serikali kuwafungia vijana hawa wasiweze kuendelea na shughuli zao, licha ya kwamba sio wao ndio ambao waliokuwa wamevaa mavazi hayo, ilitakiwa uamuzi huo uangaliwe kwa mara nyingine, kwa kuwa mtu ambaye aliyevaa mavazi ambayo hayaheshimu utamaduni wa Zanzibar sio vijana hao, bali ni mtalii ambaye alikuwa tu safarini katika kisiwa hicho. Na wale ambao wanawatetea vijana hawa ambao wanaendesha shughuli zao hizi katika eneo hilo wanafahamisha kwamba mamlaka husika ingeweza kuunda sheria kuhusu mtu ambaye atakayekamatwa na mavazi ambayo yanakiuka utamaduni wa Zanzibar, basi mtu huyo aweze kukamatwa na kupelekwa mbele ya vyombo vya sheria na sio vijana hao, kwa kuwa sio vijana hawa ndio ambao waliokuwa wamevalia mavazi hayo ambayo yanakwenda kinyume na maadili aidha utamaduni wa Zanzibar. Na papo hapo kuna vijana ambao wamechukua fursa hiyo katika eneo ambalo linajulikana kwa jina la Coco Beach mjini Dar es Salaam. Wameweza nao pia kufungua michezo kama hiyo na kuweza pia kujipatia pesa. Kwa hiyo vijana hawa wa Zanzibar, kutokana na utamaduni wao, wale ambao wanawatetea wanadai ya kwamba mamlaka husika iweze kuunda sheria ambayo itawahusu moja kwa moja vijana hao na moja kwa moja kwa watalii ambao wanaokwenda katika michezo hiyo, wahakikisha kwamba wamevaa mavazi ambayo yatawaruhusu kuendelea na michezo hiyo. Ni Jamii Sanaa Utamaduni, unasemaje kuhusu hatua ambayo imechukuliwa dhidi ya vijana hawa kutokana na kitendo cha mtalii huyu kuvaa mavazi ambayo yametajwa kwamba hayastahili kuonekana hadharani, na unadhani ni vazi gani ambalo linastahili mtalii kuvaa na kujichanganya na vijana hao katika michezo hiyo? Tuachie ujumbe wako.